Chui, mambo vipi?
Poa poa poa.
Mapema sana KMC.
Mapema sana.
Yanga versus Fountain Gate. Utakuwa ni mchezo wa aina gani kwako na upande wa mashabiki wote kwa ujumla?
Utakuwa ni mchezo utakuwa mgumu, lakini cha muhimu ni pointi tatu muhimu. Tafuta kwanza pointi tatu, alafu magoli yatafuata baadaye.
Maxi Mpia Nzengeli amerudi kutoka kwenye majeraha. Kwako ni furaha ya aina gani kumwona Maxi Mpia Nzengeli kwenye last training akiwa anafanya mazoezi pamoja na timu?
Ni furaha kubwa, tumemisi sana na nadhani amekosa kama mechi tatu hivi hajakuwepo ehe. Kwa hiyo urejeo wa Maxi Nzengeli ni furaha kwetu sisi. Na imani leo kama kocha ataangalia kama ataweza kuanza au haja, au asipoanza vyovyote vile, hata akianzia sabu ni sawa tu. Tunataka kwanza awe fresh kabisa, apone kabisa, yani akiingia na kiwasha mwanzo mwisho. Si unajua Max anaga shughuli mbovu. Wanamjua kule. Ndio maana watu ni role model wao kule.
Tunaona Fountain Gate pale kuna key players ambao wana performance nzuri. Tunamwongelea Selemani Mwalimu akiwa na magoli 6 ndani ya kikosi cha Fountain. Kuna Edgar William, kuna Makame beki kitasa. Kwako hakupi hofu hata kidogo hawa wachezaji?
Hawanipi hofu, wana beki na sisi beki tunao, wana forward na sisi forward tunao. Sasa tutakutana pale uwanjani kati. Kitaeleweka. Au na yule beki wao yule anaongea sana yule.
Yule sio beki, yule ni kiungo namba 6 Mtenje Albano. Kauli zake ni kama kila mtu amechukizwa. Kwa upande wako kauli zake unazichukuliaje?
Sijajua kama ni Shani, labda alikuwa anataka attention kwa sababu anajua anacheza na Yanga ni timu kubwa. Labda alitaka attention afuatiliwe, lakini kwa mchezaji zile sio kauli nzuri. Yaani zile ni kauli za mashabiki au za msemaji wa timu ndiye anaweza kuongea kauli kama hizo. Lakini kwa mchezaji sio kitu kizuri. Mimi kwa uone wangu nilivyoona mimi, hizo sio kauli nzuri. Yaani anakuwa anaongea kama shabiki au ni msemaji wa timu. Ingekuwa shabiki kama msemaji wa timu wala, lakini kwa mchezaji so kauli nzuri, ajirekebishe.
Goli lako la kwanza kwenda kutikisa nyavu kwako atagusa nani leo?
Mpumelelo Dube.
Gusa achia.
Pia twende kwao.
Itatoka na magoli mangapi leo?
Leo naona matatu ya ushindi ya.
Ya ushindi. Kwa hiyo itakuwa ni ushindi kuelekea mwisho wa mwaka.
Itakuwa ni ushindi. Yaani gusa achia twende kwao inaendelea. Unajua hapo ipo kwenye asilimia kama 40 hivi. Hata asilimia 50 hatujafika, imagine. Sasa tukifika asilimia 50 au 60, imagine. Itakwenda kutokea dhoruba huko mbele wewe.
Asante, nikutakie mchezo mwema.
Shukrani au na kazi njema.
Asante.